Sema leo tumekataa vyama vyote vinatuuzi kwa nguvu, tumejiunga na Chama cha Mapinduzi na tumefurahishwa na Mheshimiwa Rais Samia anavyotekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kuanzia leo sisi ni CCM damdam.
Yule mama na falsafa yake ya foara, na moja ya falsafa hii, kanuni mojawapo inasema tuwe wastahamilivu. Japokuwa ndugu zetu wa upande wa pili ustahimilivu hawana. Yule mama mnakumbuka, ambaye ni mwenyekiti sasa hivi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, alivyokuwa Odini amelazwa. Mama huyu alienda mpaka Odini, unaweza ukatoa machozi. Nani mwingine alifanya hivyo? Sio hivyo tu, hata marupurupu, pesa mbalimbali ambazo alikuwa hajalipwa kupitia Mheshimiwa Rais, yule baba kalipwa pesa zake. Ustahimilivu, ustahimilivu, ustahimilivu ndio kilio cha Samia, anatuambia tustahimili. Amerudisha mikutano, mnalilia mikutano fanyeni, wameshindwa wenyewe kwa sababu hela hawana. Wamechangisha bakuli, Mheshimiwa Diwani, hela hawapati. Lakini leo hii tunaona uvumilivu wenzetu hawana. Wewe unachukuaje kanga ya rais aliyokupa zawadi unaichoma tena moto? Lakini mama huyu kumbukeni, ni amiri jeshi mkuu, mamlaka ya kuwaadhibu anayo, wewe unajua anayo, anaweza, kwa sababu umenidhalilisha. Hiyo kisheria ni defamation. Unawezaje mimi nikakupangua ukaichana ili nidhalilike? Sisi wanasheria tuna uwezo wa kutengeneza kesi, tuna uwezo. Mimi ni mwanasheria ndugu zangu, naweza nikageuza hilo likawa tusi likawa kesi na ukaenda kuoza jela. Alifanya lolote? Hakufanya, aliwadharau. Lakini sisi ambao ndio jeshi lake, mimi na wewe, jambo pekee tunaloweza kumlipa Mheshimiwa Rais wetu kwa uvumilivu huu na matendo haya anayotutendea mema na kutupa heshima ni kura za kishindo Oktoba. Mheshimiwa Samia amekuza demokrasia. Mheshimiwa Samia amehakikisha amani ipo kwenye nchi yetu. Tuna amani ndugu zangu. Lakini kaboresha mahusiano ndani na nje ya nchi. Tuna mahusiano mazuri. Ni mwanamke huyu. Huyu ni mwanamke yule yule ambaye alivyopewa kijiti na Mwenyezi Mungu, watu wote walikuwa na mashaka, wengi walikuwa na mashaka, ataweza? Ameweza, ameweza tena. Mwacheni Samia atambe, ameweza. Mmekaa kimya sana. Ndugu zangu, mimi naongea kwa hisia, kwa sababu tusiwe tunapiga piga tu kelele. Mtu anakula maharage anashiba na matembele yake, anaamka hapo mama anaanza kuongea vitu vya kijinga. Yeye anasema hajafanya lolote, lakini akipata mimba anaenda kuzaa kwenye hospitali zetu tulizojenga sisi, barabara tulizotengeneza sisi. Tumesikia bilioni 100 mwanamke huyu ametoa kwa ajili ya hapa barabara zitengenezwe. Tuna mradi wa DMDP, Dar es Salaam Metropolitan Development Project, ambao unakuja kama neema kwa watu wa Kisarawe tu na Kigamboni kwa ujumla. Tunataka nini? Wao kutwa mara kugombania uongozi, mara hili mara lile, sasa hivi wamezimika zimu. Ndugu zangu, mambo ni mengi, muda ni mchache. Mheshimiwa Rais ametutendea haki. Tumejengewa shule, tumesikia za sekondari huko Lingato na wapi, lakini shule zimejengwa, miundombinu imeboreshwa. Leo sisi hapa tuna shule za sekondari 3 zimejengwa mpya, na bado na zile za zamani moja, kwa hiyo jumla ziko 4. Bado mtu anasema hakuna kilichofanyika. Muulize mwanao anasoma wapi? Swali rahisi. Anasoma wapi mwanao vile? Ni huko huko shule alizojenga Mheshimiwa Rais. Miradi inatekelezwa, elimu, afya, umeme, maji. Hatulali, tunafanya kazi. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka nitoe rai kwenu. Nyinyi mtakubaliana na mimi, sifa ya kiongozi mojawapo pia ni ubunifu. Sisi tunajua baada ya Mheshimiwa Rais kuingia madarakani, kuanza yeye hii nafasi, alijikuta alitaka kukuza sekta ya utalii. Alichofanya akavaa suruali ile Timberland sijui Nikasema he, akazunguka huko kote huko nje Royal Tour, si ndio? Leo mmeona matokeo ya kwenda kwake kutengeneza ile filamu, tumeongeza watalii kwenye nchi yetu na kipato kimeongezeka. Najaribu kuwaonyesha kwamba tunamuongelea mwanamke. Yaani wakati nazungumza wewe ujue tunamuongelea mwanamke. Sio hivyo tu, sitamaliza. Rais Samia ndio balozi wa kumtua mwanamke ndoo kichwani. Anamtua mwanamke ndoo kichwani. Yaani anasema mwanamke atuliwe ndoo kichwani. Akaona haitoshi. Sasa hivi ni balozi wa nishati mbadala. Yaani na kuni hataki mtumie, maji kichwani hataki tubebe. Wewe huyo ndio Samia. Na mmeona tumepata heshima mheshimiwa. Tumepata mkutano wa kimataifa kwa mara ya kwanza. Nchi ngapi? Hivi mlikuwa muoni yale magari jamani? Yaani nchi zote zile kuja kwetu ni kwa sababu ya heshima ya Mheshimiwa Rais na mambo anayoyafanya kwenye upande wa nishati mbadala. Hataki wanawake tunuke kuni, waume zetu wanatuacha. Mwanamke anukie ndugu zangu, lakini sio kunuka tu na kale ka baby face kanaharibika na moshi. Haya kifua. Mama kasema mwanamke atumie nishati mbadala na akapewa tuzo. Champion amepewa tuzo Samia. Ndugu zangu, mimi nitoe rai kwenu, maana nikisema nielezee mambo ya Mheshimiwa Rais sitamaliza. Namna anavyowezesha wananchi kiuchumi bila kujali itikadi wala kujali kabila, mweusi, mwembamba, mfupi, mnene. Sitamaliza. Mimi natoa rai kwa wananchi wa Kisarawe tu, na ndio nitakuwa nahitimisha. Ninawaomba wananchi wote mlioko hapa, kina mama kwa kina baba, wazee kwa vijana, tusije tukafanya makosa. Najua ushindi upo, lakini sitaki ushindi wa legelege, nataka ushindi wa kishindo. Nataka ushindi wa kishindo ambao haijawahi kutokea huko nyuma. Rais ametutendea mema na sisi tutamlipa mema. Ndugu zangu, wananchi wa Kisarawe tu, ikifika muda wa kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la mpiga kura, twendeni. Waliokwisha jiandikisha tukaboreshe taarifa zetu pale ili tuweze kupata nafasi ya kupiga kura. Huwezi kumpenda Rais Samia kama hujajiandikisha. Huwezi kusema unamkubali kama hujaenda kuboresha jina lako, taarifa zako kwenye lile daftari. Kipenga kikilia, uwe wa kwanza kwenda pale kufanya maboresho ya taarifa zako. CCM hoye! Kisarawe tu hoye!